Yaani nimebarikiwa kuifahamu electronics. Yaani nikisema electronics nazungumzia kitu chenye upana mkubwa sana. Kwa mfano tukisema electrical tunazungumzia tu umeme wa majumbani kama umeme. Lakini electronics ina mjumuisho wa mambo mengi. Kwa hicho ndio nilichobarikiwa kuwa nacho ambacho hata sasa ndio ninachoendelea kukifanya. Kwa hiyo nina ubunifu wa vitu tofauti tofauti kwa sababu nimefanikiwa kufahamu mfumo wa electronics. Kwa hiyo ninaweza nikazalisha kitu chochote chenye mfumo wa electronics. Kuna kipindi fulani tulipata changamoto kidogo ya umeme. Nikawaza nikafikiria kwamba hakuna alternative nyingine, mbona kuna kitu kama hiki? Kwamba hii mifumo ya inverter ipo siku zote ipo, lakini haikuwa katika ukubwa huu tunaofanya. Lakini nikajaribu kufuatilia kwamba hakuna mfumo mkubwa zaidi wa kutumia huu, kwamba hiki kidogo ukakikuza ikawa kikubwa. Kama vile unavyoona kuna gari ndogo na gari kubwa. Nikawaza kwamba kuna uwezekano. Nikaanza kufanya zoezi la kuanza kuunda inverter kwamba ili inverter iwe kubwa inahitaji kuwa na nini? Utofauti kati ya inverter kubwa na ndogo, nini kinavyovitofautisha? Kwa nilipopata majibu pale, basi ndipo nilipoanza kuendelea kufanya majaribio ya kufanya nini hivyo vitu. Natengeneza hiki, najaribu kulisha, najaribu kufanya matumizi kulingana na ukubwa tofauti tofauti, ili niweze kupata matokeo ya kile ninachokifanya. Sasa mpaka nimefika mahali hapa nilipofika, ni majaribio mengi sana ambayo nimeyafanya. Ni muda, sio swala la muda mfupi, limenichukua muda kidogo kwa sababu teknolojia tunaambukizwa. Yaani wanakuwepo waanzilishi, alafu wanakuwepo waendelezaji. Kwa mifumo hii ni kwamba baada ya kugundua kuna mifumo kama hii inaweza ikawezekana, nilianza kufanya mazoezi mara kwa mara kwa kujaribu jaribu tena na tena. Unafanya, inashindikana, unafanya, lakini baadaye unakuja kupata namba kamili ya kwamba ili uweze kuzalisha umeme unahitaji kujua kwamba inverter yangu ninayoiunda ina watts ngapi, ina ukubwa kiasi gani, transformer nitakayotumia ina current kiasi gani, na mzigo unaenda kubebesha lazima ujue kwanza kwamba huu mzigo unaenda kubebesha na wenyewe una wati kiasi gani ili viweze kumechi. Kwa nilipofanikiwa kulitambua hilo, kwangu haikuwa ngumu, ikawa ni rahisi. Kwa naweza nikafika hata nyumbani kwako nikakuuliza tu maswali kwamba wewe nyumba yako hii hapa unataka kufanya kitu gani, matumizi hapa nitakwambia kwa mahitaji ya haya vitu. Nikishafanya analysis kwenye eneo lako, kwa sababu lazima niangalie matumizi uliokuwa nayo na nini na nini, nitaangalia una taa ngapi, nitaangalia una TV, aidha labda una na baadhi ya vitu vingine. Kwa nitapata namba ya matumizi yako. Kwa nitajua tu kwamba wewe unahitaji umeme wa kiasi hiki. Kwa nitarudi kwenye eneo langu husika kufanyia hizo kazi zangu, nitaanza kuunda hicho kitu nacho kitaka.
Kutokana na maelezo haya ya kinifu kutoka kwa kijana huyu, inatupa nafasi ya kuzuru baadhi ya miradi aliyoifanikisha kupitia kipaji chake. Mradi wa kwanza ni mradi wa umeme wa ziada kutoka shule ya sekondari Nyasa Lake Shore iliyoko kata ya Matema yenye jumla ya vyumba vya madarasa 28 vinavyotumiwa na wanafunzi 815. Joshua Mkala, mwalimu wa taaluma wa shule hiyo, hapa anatueleza mafanikio ya umeme ulioundwa kupitia kipaji na Baraka Mwamasage.
Kwa majina naitwa Mwalimu Joshua Mkala, ni mwalimu wa taaluma katika shule ya sekondari Nyasa Lakeshore. Mradi wa sola umekuwa na faida kubwa sana kwa shule hata pia kwa wanafunzi. Mathalan, kipindi cha nyuma wakati tunatumia nishati ya aina moja, tulikuwa tunapata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi ambazo tulikuwa tunashindwa kuzifanya. Moja, wakati wa mitihani. Mimi kama mwalimu wa mitihani ndio nashuka na mambo ya kuandaa mitihani. Ikifika mida ya mitihani, pengine wakati wa kuchapisha na utoaji wa kopi, zoezi muda mwingine wanashindikana kwa sababu umeme unakuwa haupo. Kwa hiyo inapelekea kuwa na ugumu katika kazi. Lakini baada ya kufunga sola, tunatumia mashine kwa muda wote tunaotaka. Pia inaturahisishia sisi wenyewe kama walimu kujipanga ili wanafunzi wapate kufanya mitihani. Shule yetu tunayo huduma ya prep, masomo ya jioni. Baada ya masomo ya kawaida, muda wa ziada wanafunzi wanakuwa wanarudi shuleni kusoma. Kwa kabla ya hapo ilikuwa ikifika usiku, pengine saa 2 au saa 3 umeme unaanza kukatika, ikawa lazima wanafunzi kuondoka kwenda majumbani kwao. Lakini baada ya kuwekwa sola imeturahisishia. Kwanza wanafunzi wengi wamekuwa wanahudhuria, wamekuwa wanakuja wanasoma, wanajua kwamba hawawezi kupata na adha nyingine. Lakini kingine ni masomo ya jioni. Kwa mfano kama kuna walimu anataka asogeze mada au kuna kitu amekubana na wanafunzi, anapanga kwamba saa 2 kamili tutakuwa na kipindi, anaweza kufisha kipindi chake mpaka kinaisha bila kupata tatizo lolote. Kingine ni mambo ya maabara na maktaba.
Pia kuna watu tunawapa watoto mazoezi ya kufanya kazi za nyumbani, wanakuwa huru kuingia maktaba, kusoma na kutoka. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tuna upotevu wa vitabu. Kwa mfano, mwanafunzi akiingia maabara, maktaba, anaweza kusoma pale kwa muda fulani, umeme ukakatika. Kwa hiyo ni rahisi kwa mwanafunzi kuficha kitabu na kutoka nje. Hilo lilipelekea shule kupata hasara. Lakini pia majaribio ya maabara, wanafunzi wanafanya majaribio muda wote wakiwa hawana wasiwasi. Toka tunawapata umeme hatujapata usumbufu wote. Umeme unakaa muda mrefu. Wanafunzi wanasomea mathalan wanasoma kuanzia saa 1 hadi saa 4 bila kukatika, lakini kuna wengine wanawahi asubuhi, wanafika saa 11 asubuhi, wale wanatoka karibu wanajisomea darasani, umeme unakuwa bado upo. Ya tuna printer, tuna computer laboratory pale, zote zinafanya kazi. Kwa hiyo kila kazi ambayo inafanya na umeme wa kawaida pia kwenye sola inafanyika. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kimeharibika. Na muda mwingine ni kweli kwamba bahati nzuri mashine tumefunga ni automatic, kwamba hata umeme ukikatika muda mwingine usigundue kama umeme katika, kwa sababu kikata unawashwa mwingine.
Haikuishia hapo, pia kipaji chake kimegusa sekta ya afya, ambapo amefanikisha kuunda umeme wa akiba katika moja ya maabara kubwa na ya kisasa iliyopo wilayani Kyela. Meneja wa maabara hiyo Yohana Msigwa anatueleza urahisi anaopata katika shughuli zake kwa sasa baada ya kupata huduma ya umeme wa akiba kutoka kwa kijana huyo.
Naitwa Yohana Msigwa, ni meneja wa maabara ya Igosi, na hapa ni maabara ya Igosi. Ni moja ya vituo vinavyonufaika na umeme wa ziada ambao unatengenezwa na Baraka Mwamasage. Uwepo wa umeme huu unasaidia kufanya kazi nyingi za maabara kwa wakati. Kama unavyofahamu, mashine nyingi za maabara zinahitaji umeme wa uhakika, na umeme huu uliopo ambao ni standby energy, yani umeme ambao ukikatika umeme wa TANESCO unajiwasha moja kwa moja hapo hapo, unasaidia kutoharibu ufanisi wa mashine zetu, lakini pia kufanya vipimo kwa uhakika na usahihi, kutunza baadhi ya vipimo, kwa maana kuna baadhi ya vipimo vinahitaji nyuzi joto 2 mpaka 8, kwa hivyo inatusaidia sana. Kabla ya kuwepo kwa umeme huu wa standby energy wa Baraka Mwamasage, kulikuwa tunapata shida sana. Wagonjwa wanasubiri majibu kwa muda mrefu kwa kuwa umeme hamna, lakini kwa sasa kazi zinakwenda vizuri, majibu wanapata kwa wakati na kwa uhakika, na vifaa vyetu vinatunziwa katika joto la hali ya joto lenye ubora zaidi kama inavyoshauriwa na watengenezaji wa vifaa mbalimbali na vitendanishi mbalimbali katika ofisi yetu. Kikawaida umeme ni mkubwa kwa sababu tuna uwezo wa kuendesha shughuli zetu kwa muda wa masaa 24 pasipokuwa na umeme, tukitumia umeme huu standby energy. Kwa hiyo umeme ni mkubwa, mashine zetu ni kubwa na zinafanya kazi, zinakula umeme mwingi, lakini umeme upo uliopo unafanya kazi vizuri. Wakati mwingi kwa sababu tunatumia sana mashine kuliko testi za kawaida, kwa hiyo tulikuwa tunawapa wagonjwa muda wa kusubiri majibu. Hivyo kama mgonjwa wakati mwingine amezidiwa sana inakuwa changamoto kidogo, lakini kwa sasa hauwezi kumpatia muda mrefu mgonjwa na majibu yake anakuwa amepata.
Talanta ya kijana huyu hakika imegusa maeneo mengi ikiwemo maduka ya wafanyabiashara Kyela mjini, nyumba za wageni na kwingineko. Ama hakika ni fahari kwa jamii yetu ya sasa kuwa na vijana wenye vipaji mfanano huu. Hii inaweza ikatoa fursa serikali kumwamini zaidi na kuanza kuwekeza katika kipaji chake kupitia miradi mingi yenye uhitaji wa umeme wa akiba. Usikose mwendelezo wa makala hii kutoka kwa kijana mbunifu Baraka Mwamasage. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Busokelo TV.